Hitima hiyo imefanyika katika viwanja vya Maisara Suleiman jijini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, dini na serikali pamoja na mamia ya wananchi waliohudhuria katika kisomo hicho, ambapo pia viongozi wanawake wa kitaifa nao walihudhuria wakiongozwa na Mama Mariam Mwinyi.
من عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة وارحمه واجمعنا وإياه في كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عادلا وعادلا في الدين والدنيا والآخرة.
Akitoa mawaidha katika kisomo hicho, Sheikh Suedi Ali Suedi ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa amesema kuwa kila mwanadamu atayaonja mauti.
Duniani ni mahala pa kupita na kuna maisha mengine baada ya maisha haya ya duniani. Tumekusanyika, tumemwombea almarhum dua, tunatarajia inshallah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali dua zetu. Tunamuomba Allah ampe makazi mazuri, amsamehe makosa yake, na sisi atupe husnul khatima insha Allah.
Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Harun Ali Suleiman akatoa salamu za shukrani kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kutoa shukurani za dhati kabisa kwa wale wote waliofanikisha shughuli yetu hii ya kisomo cha kumpelekea marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Inshallah, kama kuna zawadi nzuri ya kumpelekea Maalim, basi ni kuendeleza maridhiano na mshikamano kwa nao tuliojenga.
Mwakilishi wa chama cha ACT Wazalendo Juma Duni Haji akatoa neno la shukrani kwa niaba ya chama hicho.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama hukuambiwa huyo ni fulani anatoka chama gani, sote tulikuwa ni wamoja kwa huzuni na kutaja mengi ya kumwombea mwenzetu alotangulia mbele ya haki. Tunaomba tukushukuru wale wote waliofanya shughuli hii ikawa. Kuna mikono mingi, siwezi kuitaja yote, lakini wote kwa jumla sisi kama chama tunaambia asanteni sana, na tuendelee kushirikiana kama Wazanzibari kwa yale yenye msiba na yale yenye furaha.
Wama halalna min tahlilati wama kabarna min takbirati fi hadha almasaa.
Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alifariki dunia mnamo Februari 17, 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam na kuzikwa kijijini kwao Mtambwe Nyali, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba siku ya Alhamis ya Februari 18, 2021. Kutoka katika viwanja vya Maisara Suleiman, mimi ni Omar Ahmed Mcheju,